Hizi ni zile sorry, hata dem anaweza taka umkosee tena. Yeah?
Mshinde tu mmekosana.
Eh, manzi. Eh?
Cha muhimu apate pole.
Yaani bebu hawezi nikosea.
Umefika Naivasha?
Na hivi sielewi mbona wana forex wanapenda matiti.
Matiti.
Kwa sababu huyu kaka ana titi,
Eh, waambie unaenda huko chini Naivasha Gardens wakuonyeshe Naivasha Gardens.
Titi moja.
kuna Samboy ana titi, Kenyan Prince ana titi, yule kaka ambaye anaitwa nani yule? Flossing pia ana titi lake.
Flossing pia ana titi lake. Ah, jamani, hawa vijana wanapenda matiti sana.
Eh? Nani hapendi matiti?
Watueleze.
Ainue mkono basi, yule ndio anafanya forex ya ukweli.
Ah, na kweli.
Mwisho ulikuwa na njaa. Hii kitu kwanga ya hii kazi kweli man. Tena
Ah, ya.
Yeah?
Hebu kuja waone.
Si hivyo.
Sema hadi umetoa airport.
Yani umsee kila kitu kwake iko out. Kwanza angalia hii ni nini bro?
Hii ni nini?
Uko ya. Wewe ndo unaharibia forex jina.
Unafanya forex ikae ni ukweli.
Ah, kuja kuja. Angalia, angalia hii stuff ni ya kuweka ma earpod. Huyu jamaa amejiwekea nini? Amejiwekea dem hapa ndani, angalia.
Lotion Amejiwekea demu yake. Aingie kichakani 2mbili si umeniomba tu kitu tukunywe chai.
Eh? Leo unabeba lubricant bro. Unatembea na lubricant. Na sasa hivi vile kuna outbreak ya manews manzi bana.
Na leo tulisema tuko practicals.
Unataka kutrend?
Eh? Na mbona hapa ndani kuna nywele?
Hey!
Eh.
Na kichwa ni blonde.
Eh, angalia kichwa ni blonde hapo.
Na kichwa ni blonde. Ai, ai.
Unakaa ule Oludhe wa Msolombo. Machaji na manyonyo hivi.
Anakaa albino.
Eh, like hiyo kitu wewe weka hapo manze.
Eh?
Eh, aya aya.
Ah, sahi sisi ndio tuko.
Sisi ndio
Kama nataka kupita kuje hivi.
Tuko hapa kwa multi-millionaire, the youngest sponsor. Ukiangalia hapa hivi imenikumbusha mbali sana. I used to live around here. So manze, I've missed this place. Yeah. Hiyo time nilikuwa naishi hapa, hata hizi manyumba zikuwa. Nilikuwa tu manyasi, mang'ombe ziko zinakuja kukula huko. So hii ndo keja mpya ya KP as you can see. And my watchman. Jamaa pia amekuja ameandika mawochi amewapiga suti wote. Eh? Eh? So guys, hapo huwezi iba usiku. Then ako na 11 drivers, 11 drivers. This is one of them. One of the drivers ni TikToker pia part time. Yaani KP ameemploy yani. Ay ay ay. Masoshi kama madere man. Yeah? So guys, msidhani hata hiyo ni dye. Msidhani ni dye, ni nywele zimedye. Lakini si malnutrition, si ndio? Kamu bro, kamu wapeana. Hii si malnutrition, unajua unakaa msie wanga adishi. But si wanga unadishi mademu.
Mimi wote.
Eh, manzi. So waambie kitu.
Kwa hapa kwa 2mbili.
Eh.
TV si kwa 2mbili.
Eh.
Kwa channel ya 2mbili.
Hizi miwani mimi ona kumbe wewe ndo usupply Sabato na hizi miwani.
Chala Sabato.
Nishaona nazo Sabato.
Na hizi ni hatari hizi.
Wewe hakuna mtu mwingine unawaka naye mwenye si hater.
Ah, sina heta.
Yeah. Anapiga shughuli na Sabato.
Ah.
Eh. But work on Saturday, si ndio?
Ah.
Like Sabato.
Ah.
Ah, so handle ni
Malik ni mimi kila mahali.
Malik ni mimi.
Instagram, TikTok.
Hivyo Malik ni mimi ama Malik?
Eh, anyway, Malik ni mimi.
Oh, so guys, yeye ndo Malik.
Yeah.
Malik kaulimi eh.
Yeah.
Mwalik. So ndio hivyo manzi. So hapa ndo wewe uchapa mboka. Okay. So guys, huyo jamaa mbigi sasa ndio spokesperson.
Thank you.
Eh, manzi. Eh, spokesperson kuja uongelesha wase.
PA kama PA.
Eh, huyu ndio pia wa KP. Eh, yani unajua ukishapita net worth ya Punch lazima ukuwe na net na spokesperson. Eh, manzi. So hii ndo mtaa mpya ya youngest tycoon. Youngest tycoon. Yaani hawa wase wote wanategemea KP, wote wameandikwa job na KP. Ndio ujue KP ako na do.
Hadi mimi niko na do.
Eh, si ndio? Si ndio? So huyu jamaa pia ni tajiri yes, lakini pia anafanyia KP job.
Ona macho ni utatu. Unaona inalipa, macho ni utatu.
Si ndio?
Sawa.
Lakini nini? Hizi ni 13.
Watu wako 17 bro. Kuja kuja na hata imepasuka screen.
Shika lipa mdogo mdogo, hajalipia leo.
Kuja bro, kuja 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 kuja.
Hajalipia leo.
Lakini at least ako pahali, si kama
Hata kama ni alipa mdogo mdogo lakini ni wewe uko nayo, si ndio? Wape handle.
Alano. Hivyo tu.
Hatutapata mwingine huko. Alano juu Alano ni common. Manzi. Hata mimi niko na ingine na iko kwa mfuko, cheki.
Alano underscore.
Na iko kwa mfuko.
Napenda hiyo.
Na iko kwa mfuko.
Hapo ndo sasa nipe time.
Huyu jamaa ana shindana yake hivi.
Hadi leo ni gani? Inafaa on a normal day inafaa.
Cheki. Lakini naelewa hiyo hustle, hiyo struggle ya
Una amekuja kama sharp boy kwa hiyo. Sasa tumuelewi.
Huyu ndiye anachunga accounts. Huyu jamaa kona zile chain za first love. Yani jamaa ko obsessed na mapenzi mzee.
Heartbroken.
Kuna wewe bado hujakuwa heartbroken na ungekuwa na hii stuff kwa shingo. Wewe bado una enjoy first love Ndio kwa relationship yako ya kwanza?
kabisa. Ya tatu.
Hakuna. Pengine ya tatu na demu moja.
Lakini sasa tuko single.
Hakuna demu wako atakusikia hapo bwana tena. Utapigwa heartbreak juu ya heartbreak. Hata mimi nataka nipate do manzeni kwa inabebewa viatu.
Amen. Amen.
Amen, si ndio? Amen, amen. Guys, ule ndo Kenyan Prince kwenye wamjui. Najua mna watch mnashindwa. Kenyan Prince ni mgani? Hata mlikuwa mnadhani huyu. Hapana, huyu ni huyu. Huyu anaitwa Master. Kipia kuna simu moba, kuna watu watatu mbebea masimu. Huyu ambeba nne, kuna mwingine ambeba tatu. Bro, kuna ngapi zake? Ako na mbili. Huyu ako na mbili. Na hizi si viatu, ni simu pia. Vitu za Dubai. So guys, tulirauka hapa kwa Kenyan Prince 540. Sasa saa 3 na 17. Shughuli ilifaa kuanza 6 sharp. Sasa hii ni 9:17. Lakini sasa tutadu nini manze? Lazima usikize watu wako na do. Big man, umesema uko na kampuni ya security. Manze msupport tu jamaa. Personal security guys, VIP protection, si ndio?
Talk with Foster.
Si ndio? Foster, talk with Foster.
Yeah.
Security ni
Security ndo
Wazito. Wazito.
Wazito VVIP.
Manze. So Wazito VVIP security. Guys, you can hire them. Pia wanaweza kuchungia dem.
No. They are private. They cannot be hired out.
Huyu anaitwa Master Classic. This guy has worked with everyone who has money. So yeah. Work na mimi.
Yeah, it's only me who doesn't have money right now, but it's coming. You see money?
The man is coming. The man is coming.
Money will come. Money.
Una ni bibi ya Mushi. Mbaye manze. Toa master block. Wangapi wanasema master baiwe gari?
Wangapi comment section?
Na si ati apewe yenye iko, anunuliwe.
Namununulia mpya. Mimi sipeani.
Master amekuwa loyal sana na watu wengi.
Lakini hawamsaidiangi.
Bana, wewe tu ndo by the way umemsaidia. Mpaka na siku hizi master anavaa nguo zinafanana.
Angalia master nguo anavaa siku hizi.
Siku hizi master anavaa nguo inafanana juu na chini.
Eh? Yeah.
Kitambo alikuwa na mix. Anavaa hoodie ya white na long ya black.
Nasikia watu wa media wanavaa nguo ile hata ni kanduki.
Usiseme hivyo tena bana. Watu wa media wako na do. Sisi tumejiloa chini juu tumekaa mkukava hii story. Otherwise tukitupata in our comfort zone, sisi pia ni watu hatari hatari. Hey.
Amesema please ukifika many likes unanunuliwa gari.
Hizo za likes. Huyo, angalia hiyo ni visa ya wapi?
Sasa hii nini?
Hiyo angalia, soma.
Bro, hii ni fake.
Wewe unajua vitu fake wewe, kila kitu.
Kwani 2MBILI ulikuwa unaishi na ancestral O'Leary?
Wewe Wewe unadhani umeambiwa unaishi fake life mpaka unadhani sasa ni kila mtu.
Kwani ulikuwa unaishi ukiwa maiti? Nikuulize, kwani unariju ngoja.
So ngoja kwanza soma, unajua nikionyesha itakataa kunini.
Si, sawa tumekubali, lakini leo ni siku yangu. Ngoja nikuulize. Kwani umerejuvenate?
Kwa nini?
Me I na get younger every day.
Uko na miaka ngapi, bro?
Me I get younger every day.
Uko na miaka ngapi?
Unaona hapa nakaa mzee.
Ndio nakuuliza uko na miaka ngapi?
Sasa niko na 37.
Ngai. Wewe acha. Unaona master, hebu uliza master ako na miaka ngapi?
Amasa ni myoung huyu.
Muulize.
Master, uko na miaka ngapi?
24.
Yeah.
Ah! Master.
Miaka ni yako ama ni yangu?
Kai.
Master, unajua ni mjukuu wa Mr.
Unajua ID namba ya master ni ngapi?
Nice.
36. 36. ID namba ya master imeanza na 36.
Yako iko na
40.
36, huyo ni mtu wa 30 something.
Mtu myoung.
Huyu jamaa ID namba yake imeanza na 36. Ona vile ni kadogo. Miaka iko hapa.
Amekanyagia tu.
Unajua mimi nadhani master ni mtoto, akifanya ujinga hata anaweza mchapa kama mtoto wangu. Master kumbe ni mzee.
Wewe unapiga your big brother.
Wewe unasikia mtu anaitwa master.
So again, I'm getting off for Wilson.
Hakuna Gen Z anaitwa master.
Umeona hiyo life like a movie.
Nimeona.
Unaona bro?
Nimeona.
Na huko niko na nduthi huko.
Leo nduthi karibu ikuue mzee. Nini happen?
Mimi
Si nimeona iko na mascratch kaa zote.
ni huyu mwenzetu.
Yeah.
Ule.
Yeah.
Ni huyo aliingia kwa mtaro naye.
Yeah.
Life like a movie. Yes, life like a movie. Wewe mtoe suti, mtoe suti. Wewe kwani event ni yenu ama ni yangu?
Ah.
Life like a movie.
Ikeja umebuy ngapi KP? KP Ikeja umebuy do ngapi?
29 mic.
29M. So umelipa?
Life like a movie.
Already ushalipa 9M.
Nishalipa yote bro.
Walai.
Mimi sina kitu ya deni. Hata Range Rover sikubuy na deni by the way.
But inakaa poa. Inakaa poa.
Umeona hiyo Range Rover?
Eh, Range.
Si ya deni.
Walikuwa wanasema hiyo Range ni ile msee alirudi tena kwa yard kuizoom.
Cash. Sikuwa iko imeletwa.
Oh.
Unajua mimi ni tajiri. Siwezi nunua gari alafu nianza kudrive kutoka Mombasa niko kwa njia. Lazima itachafutia breakdown ama driver, unaelewa? So iko imetoka. Life like a movie.
So wale walirudi kwa yard ni watiaji.
Si watiaji. Hebu angalia mzee miaka yake.
Eh.
Amezeeka na ni commission ya magari bana natafuta. Sijui anaitwa huyo sio anaitwa Billy.
Unasema ni mzee outgoing. Eh.
Jamaa amezeeka bro.
Billy Pips ama wote unajitaje?
Hivyo Huyu jamaa na babu yangu. Anakaa mzee kuliko babu yangu. Bado ana market magari. Rika yake angalia kina Elon Musk.
So guys, gari iko Kanairo, tunaenda kuonyesha manze. Stay with us guys, eh. Leo tuko na nyinyi. We are going to give you 3 hours of 3 hours of KP and Ngunjiri. So KP, story ya break up ilikuwa kipindi ama mmerudiana?
Gani hiyo? Wewe fuatilia series, maswali yako. Wewe fuata maisha yako. Nishaikuuliza kuhusu Jack.
Mwambie upe simu.
Okanga alienda wapi?
Nafsi yako kwani?
Nimekuuliza, ushaisikia nikikuuliza kuhusu maisha yako?
Kwa sababu wewe ni forex trader, mimi ni journalist.
Wewe mimi ni kenye unataka.
So kila mtu anakaa kwa lane yake.
Sasa
Ama journalist, you are a forex trader. So wewe unapiga forex, mimi napiga journalism kupea watu news.
mimi unasahau mimi kwa career yangu kuna kitu inaitwa clout chase.
So you are clout chasing.
Me am a content creator, full time clout chaser, forex trader,
So wewe ni forex trader 1%, 99 clout chaser.
young, young, rich and famous. Usisahau, I'm the real definition of young, rich and famous in Kenya. Kama uje.
So hii yangu nadhani utaisema for how long you bro, you are getting old.
Gani? I'm young bro. I'm not old.
No, you are getting old. So kisha get old utaacha kujiita young. How young are you? Okay guys.
Ah, huwezi onyeshana ID yangu in public.
Ah, ngoja. Ngoja kwanza guys, wachaneni hata na year of birth ndio.
Unaonyesha nini?
Katika sura.
Ulishtuka na hii picha yako ya ID.
Ah, haina shida, achana na picha ID. Lakini
Jamaa alishtukiwa, cheki unafaa upige picha eh?
umeona mimi ni young, rich and famous.
Eh, manze. Lakini ID ionyeshi you are rich. Inaonyesha tu you are young.
Oh. Sawa. Sasa rich ni mimi najua. Famous unajua?
Eh? You are famous.
Famous unajua? Ah, bas rich inaonekana clearly.
Eh. Eh. Hawa si wote wako hapo wanategemea huyu jamaa bana.
Ah, hawa watu wote wako hapa.
Wanategemea huyu jamaa.
Bila mimi leo hawana unga.
Yaani huyu jamaa akiwaambia cheki hii video, end video ni hivyo. Cheki, kila mtu aende apige sweatpant saa hii.
Nikisema tokeni mwende home, cancel.
Toeni suti. Mi peke yangu ndo nabaki na suti. Cheki kila msee. Yeah.
Kata video umelivua aende home pia gari yako.
Cheki Ngunjiri, you are fired from being my girlfriend. Cheki Ngunjiri.
Eh? Umeona? So umeona the rich part.
Eh, manzi.
Umeiona?
Ni space yako hapa, kila mtu ni rich kwa space yake. Ama unasemaje?
Eh, kila mtu anajitambua kivya
kivyake kwa space yake.
Eh.
So hii ni space yako, tunaheshimu. Ama unasemaje mzee?
Mimi sina mambo.
Ah, usiogope, huu ni KP. Eh. Unajua anajua anadhani unaweza mpunguzia unga.
Weka
Cheki do nilikuwa nikulipe ina reduce na so.
Eh, watu wanajua leo kumbe importance ya ID.
Eh, manzi.
Eh.
Umeona maua? Maua ilikuwa
Na haya yangu by the way. Naweza haya ID yangu. Aseme huo ni yeye kitambo.
Ajebuli.
Akiwa ugly.
Akiwa msafi.
Akiwa ugly.
Mzee. Kipara kwani nataka kukuua mapema. Eh, ndugu yangu hiyo imeenda. Unataka kuichocha irudi. Wewe umeenda wewe.
Unakaa Trevor Noah anaitwa nani ule Ramsey Noah.
Aya,
Jamaa anakaa Ramsey Noah before anze ku act.
Enda unyoe nyuma kidogo. Yeye ukifia mwaka moja.
Labda uangushe zote kwanza.
Eh?
Enda ulize
Zianze upya.
Sasa nyoa mara ya pili.
Usikii nikwambia hata akiangusha. Hii ni kipara yenyewe.
Hii inakuja bana. Hii ni kipara uzee hii.
But usikubali kuja hivyo ikamata na do.
Eh, si lazima.
Eh, lazima ikam na do man.
Lakini nayo lazima.
Huyu jamaa ameokota.
Ndio wase wasikuchekelee. Eh.
Huyu jamaa picha moja apiga na pesa ngapi wewe?
So what do you expect kama anapiga KP bana? Eh? No wonder ako patient na wewe. Juu umefika bei na ukapita.
Huyu ni bosi wangu bana.
Eh, jamaa anaokota.
Ah.
Mimi nikaweza sota kwa maisha kabisa. Nakuwa photographer.
Ah, ah, hiyo usemi poa. Unajua kitu anasema akaweza sota anaweza kuwa wewe.
Bro, photography iko na do.
Eh.
Hayo nayo ni kweli.
Photography.
Hayo ni ukweli.
So photography iko kwanza uko na clients wa maana. Alafu upige kazi ya high end. Ah, bro.
So hii yako ni high end. So leo umepiga high end. So wewe ni high end photographer.
Unapiga harusi moja unanunua juu.
Eh? Na nilipangi za marketing.
Eh,
Kazi ni kung'ang'ana hapo na macollaboration.
Kwa IG.
Vizuri saizi na IG.
Ah, si kuna IG yako.
Wameniban bro.
Tena. Hiyo ni akaunti ya nne bro tangu mwaka ianze.
Ya nne ama ya sita.
Eh. Na unazi sasa ya this time tena utaita aje juu umejaribu jina zote.
Bali unajua hizo account zote unaweza.
Nature inapiga cut already.
Ngunjiri.
Sijapiga kata hata.
Kaje for head. Baby, baby.
Nini kosa? Unaona yangu?
Kaje for head yako ni gani kubwa?
Akaizianza mapema.
Ai.
Angalia ya master.
Ya master inaenda hivi.
Angalia ile.
Yaani hiyo forehead ya master iko na forehead ingine tena. So ni 8 head.
Zamani.
Ya master iko.
Eh.
Master.
Unakuwa na kichwa nini?
Mimi niko wewe na hiyo kipara.
Bidii kama nataka
Ni master. Master mjukuu wa Mr. Nice.
Rusha kwa Eldoret. Anatungoja huko Eldoret.
Aha. Sasa sanga. Hii sasa ifanyi kwa.
9.
Alipaka cream alafu ukasahau kupaka mafuta.
Ya Sankara.
Pia amewaleta kukula mandazi.
Eh?
Pia amewaleta kukula mandazi.
Pia ametuleta chuo zake manze.
Utafanya aje na mimi si mwenye pesa.
Yuga wapi ule jamaa wa mandazi kwani anaogopa kuuza? Wewe unaweka mandazi mbili mbili aje kwa sahani.
Wewe usitoke hapo.
Mavo. Zile kama zimewekwa.
Eh, nimeweka huko.
Hai ndio.
Elia pesa ngapi?
Nimekuambia je uweke mandazi tatu hapa alafu tupe na ndoo yenye imebaki.
Kwani hata flight ni 11. Wacha hata haraka sasa.
Bro.
Utaki kumaliza kuuza.
Wewe hesabu, wewe weka pole pole.
Unakao nini? Unaweka ukihesabu, weka mandazi bro.
Weke ya 200.
Eh? Kwani ukipika huko na hesabu? Wewe tuambie tu ulitumia mfuko ngapi tuhesabu. Mfuko moja utoe mandazi 14.
Ni mbaya. Naweza kwenda na gari moja na 2MBILI. Naweza cheka mpaka.
Yeah? Kama sisi tumekuja na magari na tujehesabu, wewe tuweke mandazi.
Kahawa ndio hii.
Kahawa.
Nimeweka sugar.
Sijaweka.
Bro, mandazi bro.
Tunakosana.
Duty mbona ufanye?
Huyu avutwe kazi. Hataki kumaliza kuuza mandazi.
Tuweke ngapi?
Hataki kurudi home mapema.
Nne.
Huyu jamaa amini leo mandazi zinaisha.
Wewe mshibe, msikia chope inatoka 11.
Ora ina tutikimukire matano. Oya mtuku no
Unaweza umana.
Okay, juu ulikuwa unahesabu sahii tumekula mandazi ngapi?
Ashasahau.
Mandazi 150.
Ya 150.
Uongo.
Kwani hamkuli? Ongeza bro.
Kwani mandazi moja ni 50?
Alafu nawaambia waendelee kukula. Alafu sasa utajua ngapi zimebaki.
Eka za 50 ziweza tu so.
Ama aje?
Atupendo.
Hesabu tu hii ndo mzima.
Ai. Oh, ndio maana shida.
Ni kama tutakuwa tunakuja huku.
Bro, ndio usave time, fanyia ukihesabu zenye zimebaki hapo, alafu tupee yote na ndoo. Fanyia ukihesabu yenye mbaki ndani ya ndoo, alafu tupee yote. Eh.
Yenye tutaacha kwa ndoo sasa subtract.
200 plus 65. Ah, wewe achana nayo.
Yaani hamwezi hata breakfast hamwezi fikisha hata side mirror moja. Mmeshindwa kukunywa side mirror.
Tumekula 65 yote. Kama nimesikia nini?
Bado chai ni nini? Kwa hiyo yote tumenunua. Tumemfukuza kaenda.
So tulikuwa na budget ya so 2. So tunalipa mpaka bili yao wa mama.
Kabisa.
Bill kwa KP. Kwa KP. Umenotice time ya kulipa watu wanakuwa wanaskata.
Tuko kaunti ingine. Time ya kulipa nani 65.
Tena hatuna umoja time ya kulipa. We. Mbona hatuna umoja saa ya kulipa?
Kulipa tunaenda mbali.
Kila mtu anaskata.
Mbona nasikia jina yangu sana masaa ya kulipa? Huyo ndo ametuleta kaka Choma.
Unajua ndio unakaa uko na do. Ako na mwili ya mheshimiwa.
Hii mandazi hata usihesabu, mwaga tu. Alafu upige hesabu ya profit ya daily na uweke hapo. Ache mambo mingi. Na waste time.
Tuambie naundanga ngapi?
Wewe tuambie profit ni ngapi? Twende tukunulie unga bundles ngapi?
Kuna chapati.
Oh, tumemaliza mandazi tunaingia chapati.
Hii ndoo ni do ngapi hii ndoo?
Tuachie ndoo, tunaenda nayo.
Huyu jamaa anarudishaje? Anarudishaje ndoo?
Amemaliza chapati sasa.
Ameenda kurefill.
Wachapati yako slow, wachapati yako slow.
Wewe kwani mmemaliza mandazi? Kuna mwenye anapelekewa? Hakuna. Eh.
Huyu jamaa leo amini wamemaliza mandazi.
Afungiwe hizi.
Hawatachemsha.
Afungiwe hizi.
Wewe Ongeza.
Zingekuwa tano, zingekuwa 10. Nini?
Ongeza hizi kwa hizo kunja hata hizi. Hawa ni wanyama.
Ile tano nani alichukua na
Ni mimi. Nimeziweka safe.
Angeziacha hapo ni
Hata wangetucheki mdosi, wangetufungia chai takeaway na mama mmoja wa kutuserve huko. Kuna mama ako free. We Nimeona msivamie chipo, wacheni mazee auze chipo yake baadaye. Naona sana. Usiwauzie chipo, watanunua yote. Unajua sasa watu kuja kubai mandazi watadhani amefilisika. Juu atakosa mandazi. Sema kwani mliacha kuuza mandazi?
Hivi kuwhistle ni ngumu sana.
Chipo ya dhao.
Chapati hata
Chipo ya dhao unajua unafungiwa paka viazi.
Unaenda bana gunia yenyewe.
Si wanalima pale chini viazi tu wakileta hapa juu.
Man. After bili imelipwa tena tutarudi pamoja. Etu skata.
Hajafika hata 500 bro.
Bibi yake alimkataza asikule nje.
7, 8, 9, 10, 11.
Kuna mmoja hajamaliza chai.
Ati umesema tumekula 10,000?
Ai.
Kwani tuko wapi huko?
Tuko Ol Kalou. Sharing is caring.
Mapenzi kienyeji.
Mapenzi.
Hii ni mbaya.
Yule amenunua maziwa. Anaenda kupika chai ingine.
Wewe hata
Ye lazima kuwe special ame take away juice.
Na anapack kwa boot eh?
Kunywa chai na bado anaenda kupika ingine.
Kuna kitu pia anajua yenye hatujui. Eh? Tumekuachia utuambie ni ngapi.
Ona huyo anapack nini? Ona huyo.
Wewe pia kuna kitu unajua yenye utuambii.
Ah, ni za mbuzi.
Kuna njaa mbele, si ndio?
Si njaa mbele.
Kuna njaa mbele.
Mbele nimewachinjia ng'ombe, mtamaliza.
Eh?
Achezeka.
Hayo na wewe unaweka kwa boot. Sasa ni wewe unanishtua.
Kuja uone saa za gold. Eh? Hapa saa cheap ni how much?
At least naona moja hapa.
Na mbona ni zote zinasema ziko na masaa zao? Hazina saa same.
Hajarecycle.
Oh.
Moja ni New York time, ingine maybe kitu ingine.
2MBILI hizo nauza.
Manze hizi saa zinasema wrong. Zote haziwezi kuwa moja imeangalia hivi ingine hivi. Ingine hivi.
Alafu nikaenda ku reverse huko nyuma yako.
Mtu kama Mushi, Mushi 001, Mushi 002, Mushi 003 and Mushi 004 is coming.
Very soon.
Yes, I bless you.
Amina. Hiyo nimereceive.
Yes, receive.
Amina.
Nataka forex mmoja wenu anunue train. Yeah. Yeah. Check hiyo SGR na kwa ya Mushi.
Ndugu yangu kocha unakuwa sawa.
Akishiba anapanga hivi.
Kuna venye ukishiba ina
Unajua tumeenda tuwapata mandazi ndo mzima. Sasa hizi mbili ndo zilibaki mzee.
Eh, wewe nisaidie hizo zingine Melvo. Ati ndo mzima?
Okay, wale waliona nikibeba maziwa tafadhali. Walisema kwa hiyo video.
Hapana.
Walisema ati kwa na maziwa tukuongeze maziwa.
Kati hiyo part.
Hiyo ni kali. Nimejaa.
2MBILI ni ati tu kuanga pala. Usikudanganye.
Hamna mamba leo.
Hii 002 pia ni yako.
Hiyo sasa ni ya kazi.
Eh.
Mimi unajua ni Mwagikuyu.
Eh.
Eh.
Ama hii ndo gari yako offline.
Hii ndio offline sasa.
Eh.
Organized by Mushkat.
Reality.
Melvo. Umeomba anko yako suti.
Ah, man, hii video mmenichomea kidogo.
Eh.
Wewe ni mheshimiwa.
2MBILI, hii video siwezi like.
Wewe ni mheshimiwa.
Mimi kuna kitu watu wamesema pale yenye hata siwezi rudia kusema juu unaweza cancel hii shughuli.
Mwache nyoa wawili. Oh, juu nimelipa bill.
Wewe ni mheshimiwa.
Eh? Eh, bana.
Thank you. Hiyo ni sawa.
Ah, leo umelipa bill.
Eh, bana.
Eh, ni yeye.
Lakini bili ya 230 ndo mzima na vikombe za chai 14.
Bill ilikuwa 150.
Haiendi.
Eh? Na madhe amesema kikombe moja imepotea.
Na waliona mezi na kijana kwa gari.
Naliona mezi na kutoka na kikombe.
Eh, bana.
Na maziwa paketi 5. Na amekupea tu paketi moja.
Unajua kikombe ndio profit.
Okay, 2MBILI aache nje tukiingia.
Bana
Eh?
Acho nje.
Akae huku nje tafadhali.
Ona sasa.
Eh?
Piga maua.
Na kuingiza mafuta.
Piga makali ingine ile gani?
Iende side zote.
Iende side zote mzee.
Video the ambience. Video the ambience.
Video, video, video the ambience.
Video the ambience. Show them the ambience.
Weka sana.
This is where it's happening, guys. God is good, as you can read from her jersey. Ebu acha tuone. Show us how God is good.
Tuone brand jamani.
Yeah, you can see.
God is good.
All the time.
Yeah, man. Always, actually, just say always. God is good. So you can read here, guys. You have an awesome surprise. Yeah. So actually, I'm the only person who has been invited here. The rest just came.
Gari kama hapa parking imejaa, kuna parking ya juu huko.
Nakumbuka hizi matenje za tene. So that is called Lake Tigoni. Sasa huyu jamaa, huyu DJ kwa mkali sana. Alicheza mpaka cha demu yake. So nasikia vile ana mix national anthem. Yeah. Huyu DJ ni mkali, alicheza mpaka demu yake.
Yeah, huyo anashinda Pretty Vishi.
Ah, Pretty Vishi hata hajamaliza 1 hour kwa DJ career yake. Hajamaliza hata 1 hour. Yaani ndo DJ mpaka sasa ana gig. Pretty Vishi. So guys, this is the Kenyan Prince, Kenyan Princess. Anwas wamelipwa. Bro, umesema hiyo ya forex lazima ukule.
Lazima uonje hata.
Yeah? Wewe drive gari gani? Una drive gari gani?
Subaru.
Uko na socks mpya na kofia ya BMW. Na nini mbaya na wanaume wavae socks zinafanana?
Niaje buda.
Mimi niko fiti de. Niupiga socks za John Cena. Mshaiona socks za John Cena? Cheki, hamwezi ziona. You can't see them. John Cena socks.
Nimeona.
Kwani how unkind are you? Mpaka umevaa t-shirt ya Be Kind. Yeah. Kwa hapa na fan wa Ingwe na jazi ya Gor.
Ai, wapi?
Manze tukue proud na matimu zetu.
Ai, ni Kogalo manzi.
Yeah. Wenu wako Galo tangu when?
Kogalo damu.
Sio ndo kazi yako tu ya kupanguza viti. Umepanguza viti miaka ngapi?
10 years.
Unalipa rent na kupanguza viti?
Yeah.
Ah, bro, tuonyeshe siri. Eh?
Ndio siri.
Au uko na mama part time?
Sana.
Ama uko na mama?
Yeah.
So guys, hapo ndo tutakuwa tumekaa shughuli zetu zetu. Bwana harusi na bibi harusi watakuwa wamekaa pale. Yeah.
Hii kitu mnajua hii.
Yeah, man.
Ni mbaya.
Hii ni guano.
Unaona sasa hujui kutumia vitu zingine.
Guano. Ah, haijakuwa connected.
Oh, utaona.
Hii ni ya kudrill. Kudrill haga bro. Kinazungukia hapa. Kama ile haga ya nani? Kingiza hii hivi. Anaichana. Yeah, so the range is coming, guys, as you can see. The overseer of this, the whole thing is none other manner like Mush. Mushkit.
The one and only.
The only humble man mwenye anarudiaga suti. Mushkat mwenyewe.
Mimi pesa
Yaani hata mimi I don't have much but sirudiangi suti, but this guy is so humble, down to earth.
sina.
Anavaa suti mara yake ya mwisho, like hii suti inavaliwa mara ya mwisho, then kwa kamera sema kama unataka hii suti, will be giving you, si ndio? Ama unasemaje Mush?
Naweza wa gift wakitaka.
Yeah, kama uko na size yake, manzo usikuje wewe ni mwala na unataka hii suti.
Yeah.
Yes. Quality iko top.
Hii ni top.
Viatu ndo hizo from Dubai.
Hizi ni imported from Githurai.
Hakuna, hizi ni za Dubai mzee.
Ah, hii sisi kununua Dubai. Mimi bro, mimi naye sinanga kipindi.
Did you buy? You do buy. You do buy your shoes.
Yeah, Dubai, I did Dubai.
Yeah.
But it was around like we can talk like $500.
$500 is crazy, like 60,000.
Yeah. It's only that here in your country it's too much dust, you see?
Yeah, manze.
Yeah.
Then hizi sasa si ati musha ta hizi ni za yeye ndo mse wa ground hapa.
Na kwani ulikuwa unaenda kuchimba kaburi?
So amepigilia hizi. Yeah. Hapana, nimetoka kwa Kenyan Prince. Wewe imagine. Kwa KP ndo unasema nimetoka kuchimba kaburi. So guys, mmenionaona kwa KP. Na hii ni vumbi ya keja yake ndani ya nyumba.
Hii kiatu tunaweza kanyagia story naye ni mbaya.
Yeah.
King Mamba alisema mtafute madontire.
Manze, ask my shoes manze. Hizi nao ukiziuliza zitakujibu.
Lakini hii kiatu inakaa ile yenye mzazi alibuy ya sport. Unaona ukiwa form, I think form 2.
Eh.
Sasa ulikuwa umetuzunda masoli, sasa ndio mguu inatoshea.
Anakuambia utagrow nayo.
Juu kiatu naye, ai.
Eh. But then these are the second most expensive shoes I have, eh?
Walai.
Yeah, the second most expensive.
Ya kwanza najua ni Bata shoe.
No. Si Tafis.
Si Davis. Ya kwanza ni gani?
Eh, niko na njumu zingine hapo niligongwa 17K. Alafu sasa hizi zinafuata na 9K.
Ukatoa do kwa mfuko hivi 17K.
Ah, nilikuwa nayo kwa simu.
Oh, ningeshangaa wewe kutoa kwa mfuko ni ngumu.
Eh, alafu sasa kuna zingine expensive but hizo siwezi sema cause ni zile za shout out. Eh, wacha tupepea mbili alafu tutag. Eh, manzi. Hizo siwezi sema juu sasa hizo sikujinunulia.
Aya.
Eh, hizo niliwatag.
Walikununulia hizo.
Ni brand yangu ili nini?
So wakakupea tu.
Like nimewapea shout out.
So wakakupea bure. Hiyo ni kuhurumiwa, hiyo hakuna mambo na shout out.
Mm.
Hiyo nayo waliona unateseka wakasema acha tusaidie huyu jamaa kabla aanze ku
Ah, eh. Mi kama ninateseka mbona nidai viatu na sijakula? Eh? Ama wananipea viatu niendee food.
huyu kile tu anaweza nunua ile expensive ni Dontire peke yake.
Ah. Madontire sahi ni expe. Aya madontire za kuwateka.
Aya, Elon Musk ameoda zake. Eh?
Eh?
Mimi zangu ziko kwa barabara by the way.
Ah.
Ah, ngoja muone.
Ah. Wewe ni mamba, kula yako.
Mimi ni mambo ndugu yangu. Mimi ni
Ah, za mush. Eh, material ndio iko kwa barabara. So unajua zinaundwa na taya.
Mati sasa si wanangoja kwa hijack lori.
So
Sasa amesema iko kwa wewe kwani
Ah, ni wa hijack lori.
eh,
Wakisha hijack lori wajue vile wanatungua mguu.
unaundwa na Michelin. Zako zinaundwa na Michelin. Eh, mzee.
cha muhimu akuwe mamba.
We Kilonzo, how far?
Eh, eh. Tuko humu humu. Eh, nani? Eh, anaitwa nani? Otile Brown na perform for hata kaa 2 minutes.
Eh.
Zee unajua naye na mambo za 2 minutes naye anakuwa ameivia.
Ashafika sio? Pale nyuma.
Otile Brown akisha perform
Eh, for 2 minutes. Eh.
Wajua Otile Brown ni kitakering na nani?
Na yani alisha toxic manze, hii si nini.
Useme toxic.
Sisi ni hapa tukuje vizuri.
Eh, vile unawa hii kitu inatape place imetulia nini unaona? Eh, utashtua mtoto wa watu.
Na Baha.
Bahati.
Ilikuwa Baha.
Bahati nasikia mmemlipa tu akuje kulia.
Batia.
Bahati tumemlipa tu ile.
Eh.
Yaani tulikuwa tuna coins za kutupa, tukaona mtu tunaweza tupia ni Baha.
Eh.
Akija fanya woi.
Nalia mama.
Nisikize mtoto mama.
Akishafanya hiyo.
Kuna mzee jana alikuwa anatoa ushuhuda church fulani. Anasema ati wanafanyia Bahati kazi. Ati Bahati anawatuma parts za mwili. Hiyo story ni ukweli? Kwa church ya Ezekiel jana.
Ya ule ndugu Ezekiel.
Ati mkubwa wenu ni nani? Eh?
Kasema Bahati.
Ah.
Washachomoka.
Haya.
Sasa. We, Kilonzo.
Ndio hiyo chapa imetoka. So performer ndio huyu.
Huyu ndo msanii.
Our performer. Man, Mr.
Ozan.
Vaseline.
Ah, mali.
Mr. Vaseline, say something.
2MBILI.
Unasemaje ndugu?
Fiti sana kwaje?
Uko fiti, wewe ndio umeleta sound.
Sisi tumeleta sound, mimi ndio MC hapa. So hii playlist yao ya wasanii tunawapangaje?
Nakuona sana. Eh.
What do you think? Nani anafaa kuanza?
Otile Brown anafungua. Alafu
Tuweke Nikita ama Baha kwanza.
Nikita afunge.
Afunge.
Ladies first.
Ladies first. Haya basi.
So
Haya. Yani angetumbuiza kidogo lakini
hivyo sasa. Baha pale penye nani, penye Ngunjiri atakuwa emotional, si atakuwa analia, Bahati pia analia, wanalia along.
Bahati pia analia, wanasaidiana blend.
Hata ni vizuri ndio apate bahati.
Aha.
Manze. Kwa ako na Bahati eh?
Apate Bahati.
Fuatisha Bahati hapo.
So on lineup kuna Bahati, kuna Kibe.
Nikita Kering.
Nikita Kering.
Yaani alikuwa saa tuko sure kama amejua amesema amekwama kwa masijui wapi huko.
MC Gogo, MC Gogo alikuwa ashakula dipo, but sasa juu hakuna time mob, acha tu amalizwe balance asikuje.
Akae nayo. Apewe mapema. Account akungekusha mwekea hiyo balance tunasema kijana. Ama tukinyang'anya account. Oh, Melvo yuko wapi? Oh, ndio ule uko na kitambi amekula pesa ya CDF.
So alafu hiyo time Kindiki ana handover key, nini itakuwa ina happen?
Sasa unajua lazima wapige zile mapa. Lazima tuko na mania hapa.
Ile mapops.
Akuja hapa na
Lazima tukue tumealign, lazima tu align before that.
Yeah.
ndio tuna align saa hii ndugu
So, because
Ndio
yangu.
inaweza fail, eh?
tunapanga program sahi.
Inaweza fail, unaenda kupiga pop.
Itoke hewa.
Itoke aya.
Left.
Unajua Kindiki ni kafupi pia, so kapewe ka platform tumuone one.
Alafu mtammute ndio
Ndio hatutaki masikio frequency nini nini.
sauti ya madada sije kasikika.
High pitch.
Ama tumwekee piano.
Unaweza jaribu hiyo.
Video the ambience.
Video the ambience.
Video the ambience. Show them water
Get into the water and get wet. Get wet for me. Now video me.
and just video the ambience.
Video the ambience.
Show them the food.
Show them the food. Shandong, Shamdor, Shamdor.
Mdoro.
Wawimbi? Samahani. Chonja hivyo. Hata mimi si hata ni wewe nategemea urudi na gari yangu. Mimi sirudi na gari. Naenda tu na GLC. Nirudishie TT nyumbani.
Hapo umeona kuna matiti mbili.
Matiti hizo matiti.
Kuna hiyo titi yako na ya Prince. Na mnapenda matiti.
Hata mimi napenda matiti sana.
Eh?
Hello.
Matiris.
Yes.
Yeah, they have two titties packed out there.
Kuna titi ya nani na ya nini? So hapo kuna matiti.
Kuna titi la, tuzingatie ngeli, eh? Titi la Prince na titi lake.
Titi lake Prince na titi lake wana matiti.
Kwa hivyo wana nini hizo? Matiti. Naam.
Umefika Naivasha?
Na hivi sielewi mbona wana forex wanapenda matiti.
Matiti.
Kwa sababu huyu kaka ana titi,
Waambie unaenda huko chini Naivasha Gardens wakuonyesha Naivasha Gardens.
Titi moja.
kuna Samboy ana titi, Kenyan Prince ana titi, yule kaka ambaye anaitwa nani yule? Flossing pia ana titi lake.
Flossing pia ana titi lake. Ah, jamani, hawa vijana wanapenda matiti sana hao.
Eh? Nani hapendi matiti?
Watueleze.
Ainue mkono basi, yule ndio anafanya forex ya ukweli.
Ah, na kweli kweli kweli.
Kweli.
Asiyependa matiti kweli.
Asiyependa matiti kafanya forex.
So mlisema titi ndio ionyeshe ya kwamba si forex ambao wanafikiria.
Ni forex na ambayo
Yaani nyinyi mnapenda wadada.
Kapenda wadada wenyewe.
kisa na maana mkanunua titi.
Na wadada wanapenda wale wenye wanaume wenye matiti.
Walio na matiti.
Hello?
I am sorry.
Hello?
Is this an apology?
How long kufika huku?
Nisotie leo basi poa. Nisotie leo.
Wapi huyu? Tumwachia simu.
Video the ambience. Hizi ni zile sorry, hata dem anaweza taka umkosee tena. Yeah?
Mshinde tu mmekosana.
Manzi.
Cha muhimu apate pole.
Yaani bebu huwezi nikosea.
Kwani nilikukosea? Huwezi nikosea.
Yeah?
Sema 2MBILI hii setup kama hii labda tuone kwa mazishi yako.
Mazishi yangu nasema wase watachapa chamdo.
Mbaya sana.
Ai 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 ai.
Eh?
Road trip.
It's a VIP burial.
Watakuja na matiti.
Executive burial. Ah, mi naye nikidedi bana mtanimisi manzi.
Walai.
No wonder God hataki ni dedi. Juu hataki mboeke.
Ah, hakuna.
Lazima ni attend mazishi yenu nyi wote.
Eh?
Video these people.
Eh?
Lazima ni attend wote.
Ni hao.
Haya.
Haya ndio hiyo zoom zoom.
Videographers wa masimu hayuko. Haya.
Itapita irudi. Lakini tuko na copy.
Ah, I think huyu ni constant hapana, huyu ni wa kuangalia.
Ruto hizi za white white. Kwani imekuja na dakika 2 peke yake.
Huyu ni nani mwenye amenipigia na
Huyo lazima access ground.
Lazima apige round ili atafute venye itakuja kama imeslow.
Wewe Jack. Siaweke kwa maji.
Yao yao yao. Pia kuna shughuli nyingi.
Bora alande. Sasa wewe na mtu asiapproach, niliambiwa nini na pilot, mtu asiapproach
Approach mahali inakuja.
You only approach from the front.
Okay, hiyo ni kama hata si ya huku ama mbona
Mimi nawaambia hiyo ni ya kuassess ground.
Ni wao tu bado wanachapishwa raundi.
Anafaa kuland huko juu. Lakini hata akilanda hapa akikosa option
Hai, tutashikilia
Ana land mazee watu wanne.
kila mtu pole yake.
Hapa. Kila mtu hapo.
Hii field nzima ijaa hizi balloon za red, si ndio?
Mark Chuma.
Songe hivi kidogo bro.
Tulete za kina Eric Omondi hapa.
Yeah.
Hizo zinafaa kuwa wapi?
Kwani hizi zinafaa kuwa wapi ama ni zinafaa kuwa kuchezwa hivyo?
Nadhani ni zetu za kuchezea.
Wewe ushaweka
Kwani
Kinaona bado jamaa wa
tu mchezo.
ziko na kazi ingine?
gari yako mbali?
Kitu imekuleta hapa ni mchezo na
Lakini zikikaa hivi zinakaa
We are here for fun.
Oh, sawa.
Eh, za masikio kila pahali.
Yeah.
Shida ni ziende huko kwa maji.
Oh, pia
Kenyan Prince pia ni nini? Yani balloon moja 10K.
Wewe nyinyi mnachukua baluni za kuweka kwa gari. Nyinyi 2mbili, wewe na tabia zako hizi.
Hizi balloon ni 10K, upewe nusu ulipe rent. Moja ni 10K.
Kwani unaishi wapi hapo?
Bora unamuuliza na jina yenyewe ni tabia zenyewe zinamfuata uone.
Kwa mabati. Oh.
Eh, acha na.
Ungesema mapema.
Apewe nusu alipe rent.
Yeah.
Moja ni 10K.
Ni vile Masai hajafika anze kutoa mkia.
Ameficha mkia.
Mkia ni ya weekend.
Eh?
Mkia inakuwaga ya weekend.
Eh, itoe pia Melvo. Melvo, sasa umeacha gunia ya Quickmart pale.
Lakini wewe Melvo, mheshimiwa.
Eh?
So guys, Melvo ni huyo.
Melvo anaacha gunia pale na iko na sabuni zake za kuoga.
Ashapoteza hata koti na hatujaanza event. Amepoteza koti.
Hapana.
Yeah.
Si nilikwambia suti alichukua anko yake.
Ah,
Anko yake ameenda event ingine amekujia koti.
Amwambia cheki Uber the coat.
Eh, we baki na shati na nini na trouser na kiatu. Kidogo kidogo hivi. Siwache uone tai inaenda.
Hata alikuwa ameanza kuitoa.
Tumemaliza event, jamaa alikuja na suti amevaa dotire na shuka.
Mami.
Amerudisha luku yote.
Alianza vizuri na koti.
Eh?
Na jamaa amekuja na official anatoka na casual.
Aliingia ingia hivi TikTok akapata mamba amebonda. Ah, ikabidi ametii.
Eh?
Usiende mbali, uende content yetu.
Mamba.
We won't be contented without you.
Bila wewe kazi imeisha.
Nishaambiwa ndio hao wanalanda, walikuwa wanapiga raundi.